Hodi. Hodi.
Karibu kijana.
Asante. Mjumbe, umefikia wapi kuhusu swala la mdogo wangu?
Loli, kuhusu ule mpango wako na malalamiko yako, bado sijakaa chini na uongozi wangu, maana si unajua mimi mwenyewe nilipitia kipindi kigumu hapa kati kwa ajili ya mwanangu. Sasa baada ya kumpata mwanangu, nimesahau kabisa jambo lako. Kwa hiyo naomba unisamehe sana.
Hivi mjumbe, hicho cheo cha ujumbe ulijipa wewe mwenyewe ama kuna watu walikupatia? Kwa sababu haiwezekani mtu anasahau majukumu yake. Mbona mtoto wako hukusahau kumtafuta? Umemtafuta mpaka umempata na umemrudisha nyumbani. Kwa hiyo sisi wananchi wako tunakuletea malalamiko, wewe utusaidie. Halafu unasahau, unasubiri sisi tuje tukukumbushe wewe majukumu yako. Mjumbe, hivi upo serious kweli na kazi yako wewe?
Nisikize kwa makini wewe kijana. Umekuja nyumbani kwangu kuleta malalamiko au umekuja nyumbani kwangu kunichamba? Tambua mimi ni mjumbe wako. Tena mjumbe wa nyumba kumi. Hivi unavyopiga hapo kelele na kubwata, watu wanaponiangalia, unaweka picha gani kwangu?
Mimi sijaleta taarifa. Umeelewa wewe? Mimi sijaleta taarifa. Nimekuja kukuulizia umefikia wapi kuhusu mdogo wangu. Na ni jukumu langu kwa sababu nimeona kimya. Kwa hiyo kama nimeona kimya na mimi nikae kimya, ikiwa mwenye matatizo ni mimi. Wewe haupo serious na kazi yako wewe. Na huo ujumbe haukustahili wewe. Wewe ni muuni muuni tu. Tena wewe mjumbe utakuwa tapeli wewe. Mwangalie kwanza bagashia lake. Hakuna ujumbe wowote, njaa tupu hapo inawasumbua. Pumbavu wewe na ujumbe wako.
Hivi hao vijana wa sasa hivi wana kitu gani? Sawa.
Maisha yana siri, kweli uma kuliko kisu.
Kwa nini sijamwambia baba? Na kama sitaweza kumwambia baba, mama hataweza kujirekebisha. Lazima nimwambie baba, maana nisipomwambia baba, mama hataweza kujirekebisha tabia yake. Lazima nimwambie baba ili baba ajue ukweli, na kama mama anataka kuniua mimi, lazima nimwambie.
Moyo wangu unaumia, nimezaliwa yatima, dunia imenigeukia. Mama mzazi aliondoka, baba akaniacha.
Michael, kumbe ni mbinafsi sana eh? Unawezaje kuniacha sehemu ya hatari kama ile? Ulitaka Mbuta aniue. Sasa basi, hapa siondoki na mimi hapa hapa. Nahofia nikirudi kule Mbuta ataniua.
Basi sawa Neema. Na pia kitu kingine, mimi niliondoka pale ili kuepusha shari. Naona. Kwa hiyo mimi sikupenda mambo ya ugomvi na nini. Ila kwa sasa ningependa kukukaribisha rasmi hapa nyumbani, kwa sababu shemeji yangu ambaye nilikuwa nakaa naye hapa amenizingua na nimemfukuza. Kwa hiyo sasa hivi nyumba ni ya kwako, unaweza ukaja ukakaa hapa. Na kitu kingine ambacho ukijui wewe, mimi ningeomba kabisa na ningependa ufate nguo zako tuje tuishi wote hapa.
Kweli Michael?
Ndiyo, nakupenda sana.
Nakupenda kweli?
Ndiyo.
Asante sana.
Mapenzi.
Kuanzia sasa nitakaa na wewe, na nilikuwa naomba ufate nguo zako tuje tuishi wote hapa nyumbani. Sawa?
Sawa.
Kubaki pamoja daima. Ni macho.
We binti vipi? Mbona palamia palamia watu?
Kaka samahani. Kaka, nimemkuta mtu amelala kule polini alafu nahisi amekufa.
Unasemaje wewe?
Eh.
Twende ukanionyeshe huyo mtu.
Upendo ni jina langu, moyo wangu unaumia. Nimezaliwa yatima, dunia imenigeukia. Mama.
We mtoto, mbona unaniogopa? Kwani unanifahamu?
Hapana.
Shida ni nini sasa? Kama unataka njia pita. Sasa mtu anifahamu, alafu ananiogopa, anamaanisha nini sasa? Mtoto wengine bwana.
Upendo.
Abe baba.
Vipi?
Shikamoo baba.
Marahaba. Upendo mwanangu, humu ndani kuna maandazi. Ukimaliza kufua, chukua uweze kunywa chai. Umenisikia? Umesikia? Alafu mimi nataka nitoke mara moja kwenye mizunguko yangu.
Baba samahani, kuna kitu nataka nikwambie.
Upendo mwanangu, ni kitu gani hiko?
Nakuonya, ole wako ufunue huu mdomo wako huu, eti unamwambia babako au mtu yoyote yule katika eneo hili. Sio yule, nitakuua mimi mwenyewe. Funga mdomo wako tena, ukae kimya, usije kwa sababu kunyanyua mdomo wako na kuongea chochote. Unanielewa wewe? Unanielewa? Aya, potea hapa.
Wa Upendo.
Eh?
Mbona umekaa kimya muda wote? Naomba uniambie ni kitu gani hiko?
Nitakwambia siku nyingine.
Upendo mwanangu, sawa, ila mimi ndo baba yako. Kama kuna kitu chochote ambacho kinaendelea, naomba uniambie. Umenisikia mwanangu? Basi sawa.
Dunia imenigeukia. Mama mzazi aliondoka, baba akaniachia, nikabaki mikononi mwa Anita anayenichukia. Kila siku ni machozi, lawama bila.
Afadhali nimekutana na wewe mzee hapa, kwa sababu nimetoka nyumbani kwako, nilikuwa na shida na mke wako, lakini sijamkuta.
Wewe kijana, rekebisha kauli yako kwanza. Una shida na mke wangu kama nani?
Mzee, mke wako amenipa kazi, na hiyo kazi ambayo amenipa mimi tayari nishaifanya, lakini mke wako anakuwa mgumu sana kwenye malipo. Mwambie mimi sio mwema, na ubinadamu ambao mnazungumzia mimi sina. Yaani ninahitaji pesa yangu.
Kwanza mimi nataka nifahamu ni kazi gani hiyo mke wangu amekutuma bila mimi kufahamu chochote.
Sirudii tena. Kamfikishie taarifa, mwambie nahitaji pesa yangu.
Anita, Anita, ni kazi gani ambayo umempa huyu kijana? Sawa, nitajua ukweli.
Odi. Odi.
Karibu mzee.
Asante. Za hapa nyumbani?
Salama, habari yako?
Salama. Nilikuwa na shida na Laika. Sijui yupo.
Laika? Laika ndo nani? Mbona mimi simfahamu?
Wewe. Wewe umfahamu Laika wewe?
Yaani hilo jina ndo kwanza nalisikia kwako. Mimi Laika kusema ukweli simfahamu.